Usiombe kutane naye wo usiku, jamani KWETE anatisho tamwachia kitu. Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo adina visu. Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani KWETE huyo, KWETE huyo,
KWETE huyo, KWETE.
We dada KWETE huyo, KWETE huyo,
KWETE huyo, KWETE.
Jamani KWETE huyo, KWETE huyo,
KWETE huyo, KWETE.
We dada KWETE huyo, KWETE huyo,
KWETE huyo, KWETE.
Rama, sio kama sikupendi, nakupenda sana, lakini tatizo ni kaka yako. Hapa mtaani kote wanamfahamu kaka yako jinsi alivyo, lakini unajua hali halisi ya kaka yako. Kaka ni mtata, na hicho nataka mimi niogope kaka yako.
Sasa hapo unahofia nini? Mimi si ndo nakupenda lakini.
Ni kweli, na siwezi kulipinga hilo, lakini shida, angalia hali halisi ya kaka yako. Kaka yako amekuwa tishio, mtaa mzima anamuogopa. Kila unapita ni jina lake ndio linapotajwa, kila unapita jina lake ndio linatajwa.
Wewe hata usiwaze kuhusu kakaangu.
Kwa hapo lazima niwe na mawazo kikweli. Yaani najitahidi hata kuna muda mwingine nisiwe na mhofia au kumwogopa kabisa, lakini inashindikana.
Da. Ila kakaangu amekuwa kinyume sana kwa maisha yangu, hata sijui kwa nini. Ila tuachane navyo, tuendelee na mahusiano yetu.
Ni sawa unachokiongea, lakini wewe hujakaa chini ukafikiria kuhusiana na kaka yako.
Hilo swala kaka usiwaze, mimi nishalifikiria kitambo.
Okay. Kama ushalifikiria, mimi siwezi kuwa na pingamizi na wewe.
Sawa.
Tulie hivyo hivyo. Ushawahi kwenda jela? Nakuuliza, ushawahi kwenda jela? Na hapo unafanya nini? Wasikiliza mboe. Na kugeuza mchumba sasa hivi dakika 0, cheki na kima. Nakuuliza, ushawahi kwenda jela? Eh? Ushawahi kwenda jela? Wanakuuliza, ushawahi kwenda jela? Sasa sikiliza mchumba. Unamwona yule mtoto? Unamtazama vizuri? Wa babu mtoto 2000 yule. Afu mtoto wa buku tu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaiona hii sura? Hii sio sura ya Zuchu wala sio sura ya Amina. Oa sio kwa mama ntilie hapa. Umeelewa vizuri? Oa nitakuja nikugeuze mchumba sasa hivi. Oa sikiliza. Oa. Yaani mimi nafanya michekecho ili upate kwenda shule, eti wewe ukazuka kwenye miembe unasubiri mabwana, eti. Oa sikiliza, mimi sio sura ya Yesu, wala mimi sio ndugu yake na Yesu, wewe mwenyewe unajua. Aya, inuka juu. Inuka juu. Oa tembea.
Nyie mlikuwa wapi mpaka sasa hivi? Na wewe umeanza kuvaa mavazi ya namna hii tangia lini?
Unataka kujua shida mavazi yangu au unataka kujua nilipotoka?
Okay. Nimewacheni hela ya chakula tangia asubuhi, lakini nimeingia humu nimekuta hamna chochote.
Na yako. Eti niliacha hela asubuhi na nimeingia humu ndani sijakuta chochote. Una mke hapa? Au kuna mtu umemuoa? Kama unataka unakuta chakula, fanya uoe. Hapa hakuna mwanamke wako ambaye utaleta hela afu utakuta chakula. Umesikia?
Oya usiombe kutane naye wo usiku, jamani KWETE anatisha tamwachia kitu. Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo hadi na visu. Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oya kaisha.
Wewe kijana, una akili kweli wewe? Kwa nini unapamia watu wote? Ina maana hujaniona? Au umefanya makusudi? Eh? Vijana wasikilize. Mambo ni mengi, punguzeni mambo. Si umelewa, umevuta bangi, hata kitu gani hata sielewi. Unanipamia na maana hujaniona?
Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani KWETE huyo, KWETE huyo.
Hebu nipitie gari.
Eti kabisa nimeacha hela, nikute chakula, umeacha hela ukute chakula, umeoa hapa. Sikisura unenda yangu hiyo.
Hivi dada, uliniachia kitu gani? Umeniachia watoto, umeniachia kituko. Unafika wakati nachoka dada. Kama unayaona yai basi ingilia kati. Alafu na wewe Lama.
Sasa sikiliza. Maisha yako yako karibu mno. Hayo mambo unayoyafanya sio mambo mazuri. Mtaa wote huu wanakuzungumzia wewe. Kwa nini hutaki kubadilika? Hebu badilika. Mwisho wa siku utakuja kuozea jela. Hayo mambo hata sisi tuliyafanya sana, lakini hayana faida. Kwa nini unapenda kuzungumziwa hapa mtaani? Inabidi ubadilike. Uwe mtu mwenye tabia nzuri, watu wakupende. Hicho unachokifanya kusaidii chochote. Hakuna faida yoyote utakayopata kwa hayo mambo unayofanya.
Hivyo mzee, unajisikia unachokiongea? Na kuuliza unajisikia unachokiongea? Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mwanaume alizaliwa kwa siku moja. Na pia siku ya kufa nitakufa siku moja tu.
Jamani KWETE anatisha tamwachia kitu. Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo hadi na visu. Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani KWETE huyo, KWETE.
KWETE huyo, KWETE.
We dada KWETE huyo, KWETE huyo.
Kaka, mimi nimepita hapa na mazungumzo hayo ni kuhusu kaka KWETE. Kaka KWETE ni mtu ambaye ni katika mazingira ambayo mimi siyapendi. Alafu mazingira ambayo mimi akinikuta marafiki zangu ananipiga, ananigombeza. Mimi kusema kweli maisha mimi sipendi. Napenda kukaa na wenzangu nifurahi, niongee nao. Sasa kaka KWETE mimi kila akinikuta sehemu nikaa kipigo na shushiwa kipigo. Nikienda hivi nimepigwa. Kwa mimi nachokuomba kakaangu, kaa na KWETE umuelekeze. Maisha mimi yananiweka ni maisha ambayo nitakuwa basi ni mtu wa kujifungia ndani. Sio kuwa naongea marafiki zangu kwa sababu ya kumuogopa yeye. Kwa nachokuomba mimi kakaangu, ukae chini na KWETE umueleze kuhusu hili swala. Kama ni kuliacha, acha mimi kukaa nigombeza kila siku. Na mimi kama mtu watu wengine wanavyoishi na
Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani KWETE huyo, KWETE huyo.
KWETE huyo, KWETE.
We dada KWETE huyo, KWETE huyo.
KWETE huyo, KWETE.
Jamani KWETE huyo, KWETE huyo.
KWETE huyo, KWETE.
We dada Kwete huyo, Kwete huyo, Kwete huyo, Kwete.
Oh, mwanangu Kwete.
Oa.
Hichi kitu cha wapi hichi mwanangu? Mbona kina steam hivi?
Oa, kitu cha Arusha hichi mwanangu.
Sio kwa mamemba hiki.
Oa, masela.
Oya usiombe kutane naye wo usiku, jamani Kwete anatisho tamwachia kitu. Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo hadi na visu. Kukaba.
Sawa, mimi na mimi dada nimekusikia na nimekuelewa. Ila kidogo nataka nikurudishe nyuma. Hali hiyo Kwete huwa anakuwa anaifanya akikukuta kuna wenzie tu au anakukuta yupo ukiwa kwenye hali zingine ambazo sio sahihi.
Sana sana akinikuta marafiki zangu ndio huwa ananipiga.
Akikuta na marafiki zako tu basi.
Na anasema hata nikae na watu, anasema nikae tu ndani.
Basi poa, mimi nimekuelewa. Nitajua anafanya nini.
Sawa kaka, ngoja mimi nikaangalie pale chungu. Si unajua njaa ndio hii sasa imeanza.
Hamna shida, fanya hivyo kwanza. Si unajua hata mimi peke yangu hapa asubuhi. Tumbo inakuwa inanichanganya nikichelewa kutumia.
Sawa.
Haya, asante.
Familia, naona mnachili maskani, mnakula vitu vile.
Ah, dogo langu huyo. Njoo kwanza dogo langu.
Sasa. Blaza Kwete, hiyo hapo.
Hapo chochobo. Ita nakuja hapa familia. Naona mpo maskani hapa mnakula vitu. Kaza sauti mtoto wa kiume wewe. Wewe muuni wa wapi? Sina kuuliza.
Oa blaza, kwa kina Fazili Chunchu.
Ah, Chunchu.
Hapo mara ngapi nishakukanya mara kibao sio unakuja kwenye kijiwe hichi?
Blaza, mimi nimefuata starehe blaza.
Wasikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa sio baa kwamba utapata kinywaji. Sio unanisikia vizuri? Oh, wewe kama vipi chekecha tu.
Unajua blaza, hichi ni kitu cha asili kabisa. Babu alivuta, baba
Ah, shemlake huyo.
Hivi mara ngapi nakukataza kuja kwenye kijiwe?
Sasa mimi mwenyewe nimekumisi. Maana nimezunguka kote sijakuona.
So kwa nini usinicheke kwenye simu?
Simu yangu imezima.
Acha ushamba wewe. Hivi hujui kama kuna wanangu hapa nini? Au unataka tuweke mabango matangazo kokote mitaani nini kama mimi nina date na wewe au?
Basi samahani.
Oh, sasa sikiliza. Wewe pita hivi. Tutakutana.
Eh? Niondoke kati mimi mwenyewe nimekumisi. Maana nimezunguka kote sijakuona.
Oh, ina maana unielewa au unanisikia?
Sasa tukutanie ghetto au?
Ina maana kwangu upajui au?
Basi ufanye haraka maana mwenyewe leo sijisikii vizuri.
Imeisha hiyo.
Usichelewe basi. Sawa.
Sishakwambia imeisha hiyo jamani. Oh, chekecha basi.
Sina haga.
Awe tembea tu.
Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani Kwete huyo, Kwete huyo, Kwete huyo.
Oh, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Daza.
Hii sio familia yako. Unapaona hapa vizuri?
Napapata blaza.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Paone kama kituo cha polisi hapa. Haya, chekecha.
Naam.
Oh, nitakutia bisu ya tumbo. Chekecha.
Blaza unanikataa.
Oya usiombe kutane naye wo usiku, jamani Kwete anatisho tamwachia kitu. Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo hadi na visu. Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oya kaisha mteka mama, Kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE. We dada KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE. Jamani KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE. We dada KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE.
Lama, mbona utumia SMS nijibu na upigia simu nipokelee siku ya tatu hii? Mbona hivyo lakini?
Kiurahisi tunaweza shida nini? Kwa hiyo kilichotokea juzi wewe ukumbuki.
Lama, usiseme hivyo, tambua mimi nakupenda. Na sijaona mvulana yoyote hapa mtaani zaidi yako wewe.
Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Kwa hiyo utafurahi mimi nikifa?
Hapana.
Sasa nisikilize. Sikize. Kuanzia leo hii usilete mguu wako hapa. Asihitaji mahusiano na wewe.
Safisha safisha vizuri hiyo.
Sasa bosi, wewe jana uliniahidi. Ahadi yako kutimiza sasa. Sisema jana tutaenda kwa wale mademu. Eh?
Kwa unataka tuache kazi tuende kwa mademu sio?
Wewe jana si ilikuwa ni weekend, jana tumemaliza kazi mapema.
Sasa kwani leo ni weekend?
Eh. Kwa hiyo tutaenda saa ngapi?
Alafu si unawaza wanawake, tafuta pesa.
Mimi ninawekeza kaka hapa.
Unawekeza gani?
Na library 4.
Una nini?
Library.
Una library? Wakati mwingine una tafuta vitu vya kuzungumza.
Alafu yule Juma Boda boda yake ulimpelekea kule?
sio unaongea ongea tu. Nilipeleka jana tena, ilikuwa mapema sana. Na hela alinipa vizuri tu.
Sawa.
Sasa hiyo isafishe vizuri maana inataka generator je tuitengeneze hapa.
Sawa sawa.
Fanya chap chap kidogo.
Na shida. Bosi hatujanywa chai lakini.
Ndio wewe paswa kichwa.
Sio paswa kichwa, tumbo ndio wanaongea. Wewe jana wewe ndio ulikuwa kila muda. Nini kachukulieni wali kwa yule mama.
Wewe una hela?
Eh?
Una hela ya kununua chakula?
Sio sababu bosi, hizi ni kazi ngumu, ona mafuta huko. Mwili unalala hoi kabisa. Karibu brother.
Karibu paki hapo hapo.
Karibu.
Sogeza mbele kidogo. Sogeza hivi. Sogeza mbele kidogo hapo. Hapo. Hapo hapo.
Sema nini? Boda boda yangu ina tatizo. Yaani inanguruma sana.
Na hii chuma bado yenyewe bosi.
Inanguruma sana?
Eh.
Zuma yake stendi kubwa.
Napenda uniangalizie kwanza. Yeah.
Ushaelewa?
Eh.
Tatizo dogo sana hili. Ah, uko achana na hapo.
Unajua njaa. Sijala, afu nakataa kuninunulia chai. Tamalizana napo.
Wewe unapata hela, kanunue chai, unajitesa na njaa kwa sababu gani?
Mwanangu watu tuna mipango ya maisha.
Oya usiombe kutane naye wo usiku, jamani KWETE anatisho tamwachia kitu. Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo hadi na visu. Kukaba kwake unishilo, kuiba kwake bala.
Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE. We dada KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE. Jamani KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE. We dada KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE huyo, KWETE.
Oh, tunaenda juu. Unajua ushaelewa kitu gani? Fanya mechekecho basi. Wewe tulia wewe.
Hatujapata chochote. Ndio tumefika sasa hivi tangia asubuhi. Hii ndio kazi ya kwanza.
Unamuelewa huyu?
Simuelewi Kwete.
Hatujapata chochote. Ndio kazi ya kwanza. Oa. Oa, tulia basi. Oa, zungusha kiuno basi mimi nichekeche mwanangu.
Mpe buku.
Wewe tulia wewe, unasemaje? Oa. Anipe buku.
Ndio ambayo tumesha.
Oa, mimi nafanana na buku mwanangu. Oa, unaona sura ya buku hii? Oa, toa 20 hapo mwanangu.
Hatuna hela nyingine. Labda baadaye tuikusanye utakuja. Lakini sasa tushapata 1000 tutangia asubuhi.
Au nataka gereji nifunge mimi?
Ndio maisha yetu haya kaka.
Oh, tulia wewe. Au nataka gereji nifunge na kuuliza? Oh, sasa sikiliza. Mimi sio buku. Wala mimi sio buku mbili. Oh, toa 20 hapo.
Hela basi.
Usifanye hivyo mimi. Tambua mimi nakupenda sana. Sijaona mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Wanaume wote wavuta bangi. Wewe ndio mwanaume ambaye umetulia kwenye huu mtaa. Please, nifikirie basi.
Hivi niongee mara ngapi uweze kunielewa?
Lama, usiseme hivyo. Nipo lazima nipigwe na kaka yangu kisa wewe. Nipo lazima nyumbani nitukane kisa wewe. Eti leo hii unakuja kuniambia hutaki mahusiano na mimi.
Okay.
Mimi nitakuwa kwenye hali gani?
Kuanzia leo hii usilete mguu wako hapa. Na sihitaji mahusiano na wewe.
Lama. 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 Kaka, nakuchukia.
Leta hapa. Mzee, ndio tumepata
Safari cha buku huko. Sikia nikwambia kitu kimoja. Hapa sio kama ntilie wala hizo sura ya Amina. Wewe nikwambia kidogo nipe buku mimi. Anitolee buku mwanangu. Oa. Hapa sio kama ntilie. Hizo sura ya Ashura. Sio unaelewa vizuri.
Tumepata hiyo mzee.
Oa, siku nikija hapa tena. Yaani siku nikija hapa tena. Oa, hichi kibanda mimi nakifunga. Sio unaelewa vizuri wewe.
Kukaba kwake unishido, kuiba kwake balaa.
Oya, kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Jamani, Kwete huyo, Kwete huyo, Kwete huyo, Kwete. We dada Kwete huyo, Kwete.
Wakati kati.